Familia vipi?
Fresh.
Shwari.
Hakika.
Uhakika?
Hizi.
Hizi mwanangu.
Vipi?
Vipi mwanangu?
Pata maniga hapa. Masikompicha haya.
Ah, mna wangu hapa pigia hii. Shega mwanangu.
Vitu vikali.
Kiaskari.
Nini familia?
Mwanangu yule demu yule mwanangu. Wangu siku ile mwanangu nimemkuta pale kitaa pale. Kuna watu walikuwa wanapita pale. Sio napapata pale. Kike na madukani dukani mzee panamuita sio mzee Kisonzo sio pale juu pale.
Pale madukani dukani pale. Eh.
Mwanangu yule demu kanitupia kwenye tope mwanangu.
Acha we.
Amezingua.
Kwa hiyo yuko wapi yani?
Kuba baba wangu amesepa.
Kasepa kivipi familia?
Yaani amesepa ameenda visiwa vya mbele huko, sijui kama atarudigi mwanangu.
Au yule siku ile yule pale nini pale tume chini manani pale.
Si yule demu ambaye alikile kidemu chao mwanangu kimevaa suruali fulani hivi kama kitakataka hivi ukipati wewe.
Kina ni fulani hivi. Sura baya nini? Ana ulifeli familia.
Ah mwanangu mimi saizi bora niwe mwizi mwanangu. Saizi ni mwendo wa roba. Kiaskari yani mwendo wa roba tu mwanangu.
Maisha gani haya we?
Oya mwanangu nikuta amebeba kibegi, sijui simu mwanangu. Nampiga nayo.
Na nguo vipi babu?
Mwanangu mtavulisha watu suruali mwanangu.
Eh?
Mwaka huu.
Wewe sikia, mwendo ku
Afu unajua mwanangu unaona? Mwanangu swali imechanika hii mwanangu, si unajua tena mwanangu inabidi tukaibe.
tunaso tunaumia nini?
Asema mwanangu, mwanangu mimi mwanangu.
Familia yale nini?
Kila siku pain, kila siku pain of love mwanangu. Kila siku naumia na mapenzi mwanangu. Wewe mwanangu najisikia uchungu mwanangu.
Sema nini yani familia?
Sema baridi mwanangu.
Unachozingua yani wewe unachozingua.
Mwanangu.
Unazidisha upo. Upo leo mwendo upiga roba nini?
Mwendo wa kuwageuza chocolate. Mwanangu tia tano kwanza. Kiaskari kiaina au vipi?
Ah, kiaina.
Mwanangu.
Hey.
Ila nahitaji simu kubwa.
Oh, nataka simu kubwa.
Ndiyo.
Sasa simu kubwa ya nini? Simu tu itatumia hii mama.
Sasa ni ya kwako. Na mimi nahitaji ya kwangu mwenyewe binafsi.
Nataka simu yako.
Ndiyo.
Inauzwa shilingi ngapi ambayo unaitaka?
Kwa kweli sijajua bei yake, ila nadhani inaweza ikawa ni kuanzia kwenye 200,000 huko 250,000.
Yeah. Okay, sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Ah, si unajua hali halisi ya maisha ambayo tunaishi hapa ndani. Wakati mwingine kula kwetu yani ni kama neema, nakuta siku nyingine tunashindwa hata chakula, mboga imekuwa shida. Sasa mpenzi wangu, nataka simu kubwa kweli, wakati maisha yenyewe ndio hivyo basi.
Unachokiongea ni kweli, ni sahihi.
Mwanangu, nataka nikatafute mwanangu TV fulani hivi likubwa hivi. Umeona? Au zile mashine za library zile unazipataga mwanangu. Niuze ninunue nguo mwanangu, haiwezekani nivae hizi kila siku.
Nazimaji. Kodi unaziweza familia.
Tunaziweza mwanangu.
Unaoni sio watu. Kama unajikuta muuni kuna wauni.
Ah, mwanangu wewe vipi? Au mwanangu, au niende nikachukue ilizi kwa mganga.
Dogo waganga saizi tapeli. Mijuzi
Kwa mganga mwanangu, mimi nataka nimuibie mpaka mganga afu nione kama wataniloga.
kuna mganga fulani yupo pale Madimbeni pale juzi kanitapeli yani. Kasema yeye anaweza nini utajiri nini, kumbe kaniuza yani.
Ah, basi kwa waganga sio kuzuri. Eh. Ndio nataka umfanyie malfection wife. Nipe kodi hizo.
Sema saizi siwezi kukupa, uje kesho.
Kesho.
Kesho muda fulani hivi saa 8 hivi unatimba.
Kiasi kali. Time fulani.
Simu unayo hapo kwanza?
Ah, mwanangu sema hata hivyo sister anazingua.
Upo?
Mimi nipo.
Mbona adimu sasa?
Unajua mambo mengi saizi mimi.
Umetoka wapi huko?
Hapo nilikuwa nipo harakati zangu yani.
Mm. Okay, niambie, maana mimi nimetoka zangu huko narudi nyumbani.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unaonaje nikuhamishie mjini?
Mm. Ulishajiandaa, umekurupuka tu. Unajua maisha ya mjini wewe.
Pale kila kitu yani utakikuta yani.
Mm. Sasa hapa penyewe matumizi hata ya siku yanataweza kunihudumia ipasavyo kweli, au ndo ndako kaniuzie huko?
Kwanza yani nikuaminishe yani kwanza.
Mhm.
Umeona hela hizi?
Eh. Wewe au umeanza utapeli? Umefanya kazi gani mpaka umelipwa hela zote hizo?
Nikwambia nilipopata hizi hela huwezi tumia.
Wewe jana tu nimekuomba shilingi 5,000. Hata buku mbili tu hapa sijamiliki.
Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke.
Hebu niambie ukweli bwana, hizo hela umezitoa wapi? Hela nyingi hizo umezitoa wapi?
Wewe sijui kazi zangu.
Tushirikishane basi.
Wewe mimi nakupa hela utumie.
Usije kawa tukaja tukakabwa roba hapa, kaonekana watu wote tumehusika na jambo lako. Mbona sina imani na hizo hela?
Kwa hiyo utaki.
Okay, sawa sawa, nisamee mimi. Najua wanaume ni watafutaji. Okay, fine. Niko tayari. Ila
Fresh kabisa mwanangu.
Za mchakato.
Mchakato gani bwana?
Nini tena rafiki yangu? Kuna mtu umezengwana naye huko nini?
Kuna kimwanamke huko kimenitesa. Yaani juzi kati tu hapo hapo juu hapo.
Ehe.
Nimepandisha zangu hivi kule juu sio kwa mzee nani ule. Kikanitupia kwenye maji.
We live? Wewe wapi huyu?
Ah, mimi sikijui bwana.
Hivi huyu anatujua?
Alafu kwanza kimeshasafiri, kimeondoka, kimeenda kwao sio huko.
Hivi anatujua sisi anatusikiaga?
Ah, sister wewe, yaani mapenzi bwana.
Ehe. Mapenzi huo.
Sina namnayo.
Sio mbaya, lakini kwa alivyokufia kwenye maji hajakwambia hata pole.
Yaani mtu anakutupia kwenye maji hapo anakwambia pole toka lini?
Ah, aise pole. Kwa ndo amekasirika kakaangu.
Eh.
Mimi nakwambiaje, hao ni washamba, wewe achana nao.
Tena ile dada kitu kinaniumiza afu unacheka.
Hata wewe lazima unichekeshe kwa sababu umekuja umenuna.
Ah.
Kwa hiyo ingebidi wewe unakuja hata kama kidogo unacheka, umenielewa.
Ah, kwanza ndo unakukucha mahindi sasa tutakula saa ngapi da?
Sio mbaya bwana na wewe rafiki yangu. Sasa tunataka tuvushe mambo.
Yaani njaa.
Umeelewa?
Sister wewe hujui.
Huyo mdada kwanza wiki yangu namba yake unayo?
Wa brother vipi?
Safi shwari.
Kama kawa.
Shega.
Mzima.
Kiaskari.
Ah, baridi.
Umekaa kibishobisho tu ndani huko. Ah, unazingua.
Ah, kawaida mwanangu, si unajua?
Kiaskari lakini.
Eh, ah, baridi mwanangu.
Fresh kabisa. Ah, haina shida mwanangu.
Hakika. Ah, fresh mwanangu.
Umeona bana sisi.
Sema amefika muda mrefu kwa hujamuona.
Kitambo sana, mawazo mengi.
Niambie pole.
Ala tu humo ndani.
Wewe msamee tu, huyu ashachanganyikiwa na huko alikotoka.
Kitambo sana.
Tunamsikia tena.
Sema ana mawazo yake binafsi kwa hiyo ni wa kumsamehe.
Achana nao. Sema tatizo mabangi bangi yake ndio anaonekana anamzingua.
Ah, sister, bangi zinakuhusu nini wewe?
Unaona? Hasa wewe bangi sasa hivi, nani leo kwambia kusema anasifia mtu kwa kulima bangi?
Eh?
Mtu ukivuta bangi, ukilima bangi unakuja unakamatwa na polisi. Bangi sio issue, yaani issue ni kufanya kazi upate hela ya uhakika. Sio kuvuta bangi.
Dada, tatizo sio bangi, tatizo ni arosto. Yaani nina arosto dada.
Lakini ninachowaambia ni bangi.
Ukiangalia, sikiliza. Sasa wewe dada angalia. Nateseka na mapenzi. Ah, kitu kinachonituliza nini? Wewe unataka nikae ndani labda kama mjamzito hivi sijui.
Sikiliza kwanza ni
Na mimi ndio kitu ambacho naona yani itakuwa ni furaha yangu kiukweli. Kwa hiyo kushikashika simu yako naona itakuwa sio sawa sana. Japo kutumia simu moja inaweza kuwa ni vizuri, lakini kuna muda inaweza ikawa sio sawa.
Nakuelewa sana mamangu. Ni kweli unataka simu kubwa na mi natamani yani hata siku moja yani ufurahi uwe na maisha fulani. Mimi sipendi hata ya maisha kaa tumepanga au tumekaa yani kwa kupangiwa tu tuna maisha fulani. Nitakununulia tu ila kwa sasa hivi naomba univumilie.
Mpaka labda ni kwa muda gani?
Nivumilie, mimi nikipata tu nakununulia. Si unajua tena navyokupenda. Siwezi yani kabisa nikashindwa kukununulia kwa sasa hivi sina hela.
Ni kweli mimi mwenyewe najua kama unanipenda, lakini sasa ndo inabidi uonyeshe upendo kamili kama kweli unapenda.
Nakuelewa sana ila mama, upendo upo kwenye simu. Mimi nakupenda ndio maana nimekuambia kwamba yani natamani nikubadilishie mazingira upate simu kubwa, lakini nivumilie basi.
Mi labda nakupa tu muda.
Kwamba uniamini au
Kuamini na kuamini, ila nakupa tu.
tu nivumilie. Mimi napambana, nitafanya kazi nikununulie simu ambayo unaitaka. Umenielewa?
Mi kama hutaki kuninunulia hii simu basi.
Sasa simu na upendo mama.
Ah, upendo acha ubaki upendo hivyo hivyo, ila mimi nachohitaji ni simu.
Nimekuahidi nitakununua. Sasa ndo umeamua ukae mbali kabisa.
Hata usiniongeleshe.
Ah, kwa kweli tutafute hela sana.
Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu,